Sababu ya kutabasamu baada ya uzinduzi wa mradi wa kisima ambao umefaidi wakazi maji na kupunguza umbali waliokuwa wakitembea kutafuta bidhaa hiyo. Kulingana na meneja wa mradi huo Eric Lekoli, mradi huo umepokelewa vizuri na utasaidia kuboresha afya kwa kupunguza magonjwa yanayosababishwa na maji machafu.
Today we were launching a Konyek borehole project with the community. We started the survey in 2021. We've been having a challenges to get a borehole around this village. We found a borehole at 200 meters, which was really good because we got about 5 cubic. And now the community are really enjoying the water. They started doing the garden, they started the school, and now the issue of diseases affecting children is no longer there. Before we put this project here, the community used to walk about 8 kilometers to get water from Lengusaka River, which is hand dug well. And before the well, the community, the children used to get diseases like diarrhea, which is this is something that we have not seen since 3 months that we installed this well here.
Sasa tunarudishia wageni wetu shukrani kwa ajili ya hiyo maji, hata pia tumepata hata afya kwa ajili ya maji. Sababu zamani tunaenda kuleta maji chafu tunakuja kukunywa, lakini sasa tumepata afya kwa ajili ya maji smart tuliletewa. Lakini hata Samburu project tunarudishia asante vile tuletea maji. Zamani basi hatuna hata maji ya kupiga naye, na watoto ni chafu, hata sisi pia ni chafu. Kupata maji kidogo kama lita 10 hivi unatumia tu kupigia watoto chakula. Kwa ajili ndio maji ndio mbali, lakini sasa hii tumeendelea na afya. Watoto sasa wanaoga wanaenda shule na pia hata sisi tunaoga, hata sasa damu yetu sio kama ile zamani. Tuliendelea smart sasa kwa
Serikali na washikadau katika sekta ya kawi wameanza zoezi la